Ila mashemeji kunipamba kote kule na kaolewa mwingine.
Eti nununununu unamnunia nani? Kashanipandisha Mungu, unishusha iwezekani. Unipishe unitue, wewe kizabizabina, wewe ndo jibu lake kwenye swali la Mama Amina. Kwa nini usifanye yako kazi kusema ya wenzio? Jiji lako ni bovu, haliganishi tena kimeo. Ninazo habari zako kunisema ujaanza leo.
Sweet Lady.
Kama umbea ni kazi, weka sana, utapandishwa cheo. Sawa na danga, niache ni dange, inakuma nini kwenda buza kushuka kwa mpalange? Sawa malaya, niache nipuyange, staili zote naziweza hadi kifo cha mende. So mwana, so mwana, huyo snitch, so mwana, so mwana, so mwana, eh. So mwana, sio mwana, huyo snitch, so mwana, so mwana, so mwana, eh.
Wivu, wivu mama wivu, wivu, wivu dada wivu, sicheki na wowote na ulinda wangu moyo, ni wengine viloboti hawawezi kunifolo, misiluki na wowote na uchunga wangu moyo, ni wengine viloboti hawa.
Moja ya kitu nikipendacho jamani ni choo. Kabla sijamiliki nyumba wanangu, minaanza na choo. Ukinibia nikipendacho itakuwa so. Takupeleka kwa wakala mwanangu, nikakutoe roho. Ili choo kiwe kisafi ama kichafu inategemea na matumizi ya watu. Mfano choo cha Kajala unavaje viatu, ukiingia unaweza kaa masaa 3. Oya choo cha Wema ukikichunguza kilikuwa kikubwa, sasa hivi kakipunguza. Ukibanwa haja ndogo popote we punguza, ila haja kubwa katafute choo buza. Mfano kama kile choo cha Nifa, naweza ingia na jiko na ukapika.
Lady.
Kuna vyoo vizuri mimi na uhakika, hata shetani anatamani choo cha malaika.
Sweet Lady.
Oh, toileti, mida ya kwenda toileti. Toileti, wakati wa kwenda toileti. Oh, toileti, mida ya kwenda toileti. Toileti, mimi nataka kwenda toileti.
Sweet Lady.
Mie
DJ Sweetlady.
napenda choo kama pete. Vyoo vya Bukoba vina maji mengi haifai, ila vyoo vya kitambaa cheupe unaweza ukaumwa UTI. Na kuna maswali kuuliza so ujinga, hivi posha na choo ama chumba?